Kama ni mara ya kwanza kutufuatilia, mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua
If this is your first time to follow us, I am your friend Evangelist Daniel Joshua,
katika maskani ya Mungu na watu wake Goba Center, Dar es Salaam.
in the dwelling place of God and His people in Goba Center in Dar es Salaam.
Na leo ni siku ya Jumanne na tuko live sasa.
And today is Tuesday, we are on air.
Hasa wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya Wapo Radio,
Especially those who follow us on Wapo Radio,
unatufuatilia kwa njia ya TV, endelea kujiunganisha na wale ambao wanatufuatilia kupitia Radio 5.
television, continue to get connected. And those who follow us on Radio 5,
Mungu akubariki. Piga makofi kwa ajili ya watu hao.
God bless you.
Na unaweza kutupigia simu kupitia 0764
And you can make a call to us through 0764
71 15 44.
71 15 44.
Nitoe matangazo haya.
Let me give these few announcements.
Alhamisi kama alivyosema utakuwa Dodoma
On Thursday, I said we shall be in Dodoma
kuanzia saa 11 mpaka saa 2:30 usiku.
from 5 p.m. up to 8:30.
Na Ijumaa tutakutana tena hapa.
And on Friday, we shall meet here.
Tutaendelea na hili somo la Emuna.
We shall continue with our topic, Emuna.
Kwa hiyo wale wa Dodoma tutakuwepo Dodoma.
So those in Dodoma on Thursday, we shall be there.
Ijumaa tutakuwepo hapa.
On Friday, we shall be back.
Sasa Jumapili Bwana amenipa maelekezo.
On Sunday, God has given me instructions.
Bwana aliniambia pamoja na kwamba nitafundisha kuhusu imani,
God told me, although I shall teach about faith,
lakini kutakuwa na ibada maalum ya ukombozi kutoka katika laana.
but there shall be a special service for deliverance from curses.
Laana za kifamilia,
Family curses,
laana za kichawi,
witchcraft curses,
laana za kimadhabahu.
altar curses.
Wako watu ambao
There are people,
wanateswa na kitu kinachoitwa laana.
they suffer from what you call curses.
Nilionyesha siku chache zilizopita alama, si ndio?
I showed you a few days back signs.
Sasa mojawapo, laana ikiwepo, Biblia inasema utakuwa na ugumu wa maisha.
One of them, the Bible says, when there is a curse, someone is facing difficulties in life.
Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Say, the land is cursed for you.
Kuna watu ambao ugumu wa maisha unaokutana nayo ni sign there is a mark of curse.
There are people, some difficult situations they find in life is a sign of a curse.
Laana ikiwepo, mtu anakuwa na roho ya utoro.
When there is a curse, you become a fugitive.
Kuna watu wako hapo wanajua ndugu zao maisha wanaoyaishi namna wanavyoishi.
Some people are here, they know the life of their relatives.
Kwa Bwana amenielekeza Jumapili hii
So the Lord instructed me this Sunday,
kwa maombi maalum na deliverance kubwa
special Sunday and great deliverance,
ya kushughulika na vifungo vya laana.
to deal with the cages of curse.
Sasa usikose, mwalike na jirani yako, familia yako.
Now, don't miss. Invite your friend, invite your neighbors, invite your family.
Ni kama part 2 ya ukombozi wa familia.
It's like part 2 of family deliverance.
Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana.
So it's very important.
Na nitakuonyesha vyanzo vya laana
And I'll show you sources of curses. We saw muda uliopita.
tuliona last time. Lakini wako watu wengine ambao vyanzo vya laana vyao wanajua.
But some people know the source of their cases.
Ukiona kwenye familia ndugu wanaweza wakalala wao kwa wao, ni laana.
When you see in a family, the siblings can sleep against each other.
Je, kwenye familia yenu kuna historia
That is, we know that in your family there is a history
kwamba ndugu walikuwa wanalala wao kwa wao mpaka wakazaa?
that there was incest in the family until they had children.
Laana.
That's a curse.
Je, umekusikia historia
Is that? Haven't you heard the history
mtoto amelala na mama yake?
that a son has slept with a mother?
Ni laana.
That is a curse.
Umekusikia kwenye familia
Have you heard in the family?
mtoto ameenda kulala na hata unajua watu wanashindwa kutofautisha kati ya mama. Yaani hata ukijua ni mchepuko wa baba yako, ukilala naye ni laana, umepanda kitanda cha baba yako.
You know, even if you know that is your father's mistress and you slept that lady, that is a curse because you've wanted the bed of your father.
Nani amenisikia nilichosema? Mbona hamtaki kunisikia? Mmenisikia nilichosema?
Have you heard?
Yaani hata mchepuko wa mama yako, they are concubines, they even your mother. If you sleep with a man or a woman that your father have already slept with, you have a curse.
Hata kama ni mchepuko na ukilala na mtu ambaye ni hawara ya baba yako, tayari kuna laana.
Kwani hujasoma habari ya Yuda eh?
Haven't you heard about Judas?
Si nitakuonyesha Jumapili. Wako watu wanaishi maisha ya laana kwa sababu walala na ndugu zao wenyewe.
I'll show you on Sunday. People live the life of curse because they slept with their own siblings.
Aliyembikiri ni kaka yake,
The one who broke the virginity is the brother, is the biological father,
ni baba yake mzazi, na hajapata nafasi ya kushughulikia hiyo
and he has not got chance to deal with that situation.
laana ndani ya familia.
Curse Within the family.
Kwa ni kusihi sana siku ya Jumapili, ukiweza kuja pia na majina ya ndugu zako na picha, you just come.
So let me implore you on Sunday, if you can come with the names of your siblings and also photographs, bring them.
Yaani kwamba watu wanaokoka na hivi vitu hawavijui.
But people are born again and they don't know these things.
Nilikuwa nasikia ushuhuda wa jana wa kijana mmoja aliokoka.
I was listening to the testimony of one young man who was born again.
It's a true story, I know that man.
Hii ni hadithi ya kweli kwa sababu namfahamu kijana huyo.
Ameokoka, akaingia kwenye kanisa la kiroho haya ya Kipentekoste ya dini.
Was born again, joined the Pentecostal churches,
Lakini miaka ya zamani
but in the old times,
alimchukua awara ya baba yake
she slept with the concubine of the father, and that he made his wife.
na ndio akamfanya mke wake. Hadi ameokoka ndo mke wake.
Now he's born again, but that is the wife, the father's former mistress.
Akaingia kanisani akawa kabisa hadi na mshirika wa kanisa.
He got in the church and became also a member of the church, but not dealing with that curse.
Lakini hajashughulikia ile kesi. Na mbaya zaidi, baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji.
And was still the father was a native doctor,
Akawa mwaminifu kanisani, anafanya kila kitu vizuri,
was faithful in church, doing everything good,
lakini hajashughulikia kinachomtesa.
but did not deal with what was afflicting him.
Baada ya muda watoto wake wakaanza kuwa mataira. I know the story.
Later on, the children started getting mental retardation.
Ameokoka, lakini laana ipo.
He was born again, but the curse stood.
Mtu asikudanganye.
No one should lie to you.
Chochote ambacho hujakishughulikia kwa njia ya maombi, you are a victim of what you don't know.
Whatever not dealt with through prayers, unakuwa ni mhanga kwake.
Mtoto akaanza kuwa taira zezeta mpaka ana umri mkubwa.
So the child was mental.
Wa kiume wote wako hapo, hawana mbele wala nyuma, laana.
So all the sons are there at home, they are doing nothing because of the curse.
Heri ingekuwa inaishia hapo.
It's better if it ended there.
Angekuwa hai sasa hivi ningekuwa hata sina sababu ya kusema huu ushuhuda.
If we could be alive now, I had no reason to speak about this testimony.
Alikuwa anafanya kazi za migodi huko, akaenda akaanza akafilisika mpaka akarudi sifuri. Ameokoka, anampenda Mungu.
He wasn't working in mines. He got bankrupt, went to the point of being zero. He was born again, loving God.
Afanye kazi gani?
But what next to do?
Akaamua kuendesha bodaboda.
He starts now to take the motorbike.
Laana bado inamtafuta na habari.
The curse still haunting him.
Miaka miwili nyuma anaingia lami,
2 years back, he's getting on the tarmac road.
akakanyagwa na semitera, kichwa kikawa chapati, akafa.
He was crashed by the semi-trailer. The herd was so mingled. He died.
Unaniambia nini wewe kwamba ameokoka hawezi teswa na laana?
Would you tell me now that I'm born again, so curse cannot haunt me?
Vifungo haviwezi kumfuatilia,
The bones cannot follow me.
haviwezi kumfuatilia.
They cannot follow him.
Hujui unachosema, ni mwanga wa ujinga wako.
You don't know what you're talking about. You are the victim of your ignorance.
Kwa hiyo kama kuna alama yoyote ambayo unajua
So if there is any sign that you know
kwamba kuna shida hiyo kwenye familia,
that there is such a problem in your family,
Jumapili Mungu ameitenga kwa ajili yenu.
God has set aside the Sunday for you,
Jitu la imani,
the giant of faith,
ama kwa imani.
the giant of faith, or by faith.
Na tayari tulishajenga misingi ya muhimu.
Already we had important foundation.
Tukasema kuna kifo cha kiroho,
We say there is spiritual death, there is a death of the vision,
kifo cha kimaono, kuna kifo cha kiimani.
there is also death of faith.
Mahali ambapo huna imani ni mfu.
A place that you are dead, there is no faith again.
Alafu kuna kifo cha kimwili.
And there is a physical death.
Tukaenda mbali zaidi,
And we went further.
tukaangalia urefu wa safari yako ya maisha
We looked at the length of your journey of life
ni urefu wa imani yako.
is the length of your faith.
Tukaangalia uzuri wa maisha yako
We looked at the beauty of your life is your faith.
ni imani yako. Tukaangalia ushindi wa maisha yako ni imani yako.
We looked at the victory of your life is your faith.
Tukaangalia maisha yako yanaakisi imani ulionayo.
We looked again. Your life reflects your faith.
Yaani ukiangalia maisha yako jinsi yalivyo,
That means when you look at your life,
yanatafsiri imani ulionayo.
they interpret your faith.
Tukaangalia na kuona
We looked again and saw
utofauti wako na mtu mwingine
the difference between you and another person.
zaidi ya jinsia.
More than gender,
Imani inawatofautisha watu.
faith differentiates people.
Kulikuwa na wagonjwa wengi sana,
There were many sick people.
wengi sana, waliokuwa wanatokwa na damu,
There were many sick people who had the issue of blood, but one
lakini mmoja alitofautiana na hao wote.
differed from the rest.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Alisema nitapenya niguse upinde wa vazi lake.
She said, I shall go around and squeeze myself to touch his garment.
Akatofautishwa na wengine.
It was differentiated from others.
Moja ya eneo ambalo linawatofautisha watu
One of the areas that differentiates people
ni imani walizonazo.
is the faith they have.
Huwezi kuwa tofauti na watu kwa vitu vya nje peke yake.
You cannot be different from other people just by outside things.
Lazima uhakikishe ya kwamba unatofautiana nao kwa imani pia.
You must make sure that you differ from them with faith.
Nikasema pia kushindwa kwako ni kule kukwama kwa imani yako.
And also I said, you are failing is getting stuck on your faith.
Chochote unachoshindwa sio umeshindwa, ni imani yako imeshindwa.
Whatever you fail is not you who is failing, is your faith. Your faith has failed.
Mwangalie jirani yako, mwambie chochote unachoshindwa
Look at your neighbor. Tell your neighbor, whatever you fail
sio wewe umeshindwa,
is not you who has failed,
bali imani ulionayo
but your faith
imekuzuia kuyapata yale matokeo.
has hindered you to receive the outcome.
Kwa hiyo ukitaka kuwa mshindi
So if you want to become a winner, you must have faith.
lazima uwe na imani. Umeshindwa,
You have failed.
ni imani yako imeshindwa, sio wewe.
It is your faith that has failed, not you.
Sisi wengine tukikupa historia hata namna tumesoma utachanganyikiwa.
Some of us, if you give a history, how we going to school, you'll be completely confused.
Mipaka iliyokuwepo kwenye familia hakuna wa kutoka.
The lines in the family, no one go to school.
Kilichotusaidia tukashinda katikati ya ndugu zetu
What helped us to overcome amidst our siblings is the faith.
ni imani. Tukikwambia umaskini Mungu aliotutoa huko
If we tell you from which poverty God took us from, you'll be confused.
utachanganyikiwa. Lakini kilichotutoa kwenye umaskini huo
But what took us from poverty
tukakataa kushindwa, hata kama tunauona kushindwa mbele yetu,
and we rejected to fail, even if we saw failing ahead of us, is the faith.
ni imani. Siku zozote zile usijilaumu kwamba umeshindwa,
Don't allow yourself to blame yourself that you failed,
bali jaribu kujilaumu imani yako
but try to blame your faith that has failed you.
kwamba imeshindwa. Ah, nimeshindwa.
Oh, I have failed.
Hapana.
No.
Umefika kwenye urefu wa imani yako.
You have come to the length of your faith, not you failing.
Sio wewe umeshindwa. Ongeza imani, ongeza ushindi.
Increase your faith, increase your victory.
Kwa hiyo sio unasema nimeshindwa, no.
So don't say, I failed. No.
Hapo ulipofika ndio mpaka wa imani yako.
Where you are, that's a boundary of your faith.
Yaani ningekuwa nasema hivi, imani ni kama barabara inayojiongeza.
If I say like this, faith is like a road that increases itself.
Ikikosekana unaishia hapo hapo.
If it's missing, you end there.
Unajua natembea hivi kwa sababu kuna mahali papo, si ndio?
Do you know I'm walking like this because there is a place to walk upon?
Mnanisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Ninavyotembea hapa si kwa sababu hapa na pale papo.
I walk like this because there is a space.
Sasa ondoa hapa, imani yangu ndio inaongeza sehemu ya kukanyaga.
Now remove this. So my faith increased for me where to step.
Ndicho kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho.
That's what happens in the spiritual realm.
Imani ikikosekana huwezi kuwa na ushindi.
When the faith is missing, you cannot have victory.
Kwa hiyo mara nyingi sio sisi tunashindwa,
So always it's not us that we fail,
kwa sababu vitu vyote vimewekwa viwezekani.
because everything is set to be possible.
Na ndio maana kwa Mungu yote yanawezekana.
That's what to God, all things are possible.
Na ndio maana vitu unavyoshindwa wewe sio lazima mwingine ashindwe.
And that's why what you fail, not necessarily for another person to fail.
Hawajanisikia ninachosema? Yaani ulichoshindwa wewe.
It means what you fail, some of you have ended in primary school, primary 7, some will go to form 4.
Kuna wengine mko hapa mmeishia la 7. Wengine wakafika form 4. Wengine mkaishia form 4.
Others will end in form 4.
Ukaonekana umetoboa.
You are found, you have done enough.
Wengine wakafika form 6.
Some went all the way to form 6.
Wengine wakafika form 6 wakaona umetoboa.
Some form 6, they did well.
Wengine wa chuo kikuu.
They went to university.
Sasa nao wametoboa, wenzake kaenda masters.
They did. Some went for masters,
Nani ametoboa? Haya, PhD.
a PhD, the professors.
Maprofesa nao. Kwa hiyo ukiona kuna mpaka kwenye kufika hata hapo kwenye uprofesa,
So, when we see there is a line even reaching where there is a professorship, reaching even PhD or masters, that means
kufika hapo hata kwenye PhD na masters, maana yake nini? Expand your faith to expand your victory.
ongeza imani yako ili uongeze ushindi wako.
Tanua imani yako ili uweze kuitanua ushindi unaotembea nao.
Expand your faith so you expand your victory.
Nani anaelewa kitu nasema namna hii?
Who understand this?
Ndio maana Biblia inasema watu wamjuao Mungu wao
That's what the Bible says. Those who know their God will be strong, and above all, will make exploits.
watakuwa hodari, na zaidi ya yote watafanya makuu.
Zaidi ya umri walionao,
Above their age,
zaidi ya elimu walizonazo.
above their education, faith
Imani ndio ushindi wako.
is your victory.
Ukipoteza imani, umepoteza ushindi.
If you lose faith, you lose your victory.
Tukaona imani sio hisia.
We saw faith is not emotion.
Walokole wengi wana misisimko, hawana imani.
Most of born again people, they have emotions but no faith.
Hey! Yaani ukikaona hata hapa kako,
When you see even here,
lakini kwa kweli kana msisimko.
but surely it is emotional.
Faith is above emotions.
Imani ni juu, ni zaidi ya msisimko.
Tukaona pia imani, faith is above what I said.
And we saw also faith.
Is above personal ambitions.
Imani ni zaidi ya matamanio ya mtu binafsi.
Kuna tofauti ya kutamani na kuamini.
There's a difference between desiring and ambition.
Kutamani, kuwa na hisia.
To desire, to have the but a feeling.
Unaweza ukakaa huko hapa
You can be here.
unatamani tu
You only desire or wish.
kuoa
You desire to get married.
na una hisia za kuoa,
And you have emotions to marry.
lakini haina maana una imani ya kuoa.
But that doesn't mean you have the faith to marry.
Ndio maana kila siku nasema naoa mwaka huu,
That's why you say a lot of time, I marry this year.
naoa mwakani.
I marry next year.
Faith is above personal ambitions.
Imani ni zaidi ya matamanio binafsi.
Many believers, they are walking with emotions and they think that's faith.
Waamini wengi wanatembea na hisia na wanafikiri kwamba hiyo ni imani.
And many believers, they are walking with personal ambitions
Na waamini wengi wanatembea na matamanio binafsi na wanadhani kwamba hiyo ndiyo tunaita imani.
and they think that's what we call faith. My friend, faith is above your emotions.
Rafiki yangu, imani ni zaidi ya misisimko yako.
Faith is above your personal ambitions.
Imani ni zaidi ya matamanio yako.
Faith is a serious commitment until it becomes real.
Imani ni commitment kamili mpaka itokee.
Ni uhakika.
The assurance
Serious commitment until it become real.
ni uhakika. Ni uhakika mpaka itokee.
Nikuongezee kingine kimoja.
Let me add one point.
Kuamini ndio kupokea haki yako.
Believing is receiving what's rightly yours.
Mnanisikia ninachosema? Chochote unachokitafuta, unachokitaka, hata kama ni haki yako, kama hautaamini hautakipokea.
Whatever you are looking for, whatever you want, even if that is your legal right, if you don't believe, you won't receive it.
Ndio maana wengine wanasema imani ni mikono ya kupokea.
That's what someone saying, faith is the hands to receive.
Ngoja nikuoneshe Warumi sura ya 4 ule mstari wa 3.
Romans chapter 4 and verse 3.
Yaani unapoamini inahesabiwa kuwa haki yako.
When you believe, it's counted as your right.
Nikiamini nitakuwa mtu mkubwa, inahesabiwa kuwa ni haki yangu kuwa mtu mkubwa.
If I believe I be a great man, that is counted as my right to become a great man.
Aliyenisikia aseme amina.
Amen.
Umenisikia nilichosema?
Amen.
Ukiamini utakuwa bilionea.
If you believe you become a billionaire,
Immediately after your belief, it is counted to be your right.
hapo hapo unapoamini tu inahesabika kuwa haki yako.
Kwa hiyo usipoamini huku unaomba, it is not counted for you.
So if you don't believe as you are praying, haihesabiwi kwako.
Nani ananisikiliza ninachosema?
Who's hearing what I'm saying?
Maandiko, maana maandiko yasemaje?
For what does the scripture say?
Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness.
Oh my God. Kuna mtu ananisikiliza?
Do you hear me?
Nani amenisikia nilichosema? Ibrahimu alimwamini Mungu.
Abraham believed God.
Alipomwamini kile Mungu alichosema, hey, kikahesabiwa kwake kuwa haki.
When he believed God, that which God said, it was accounted for him.
Chochote Mungu atakachosema kwenye maisha yako, hata kama amesema kwa radi, kama hujaamini bado sio haki yako.
Whatever God speaks to your life, even if he speaks by thunder, if you don't believe, Still, that's not righteousness.
Yaani Ibrahimu aliamini, alipoamini ikahesabiwa haki.
That means Abraham believed. When he believed, it was accounted for him as righteousness.
Nikiamini najenga, nahesabiwa haki ya kujenga.
If I believe I'm building, I'm accounted righteousness for building.
Automatically I must build.
Moja kwa moja lazima nijenge.
Kwa sababu inahesabiwa haki yangu.
Is counted as my righteousness.
Nikiamini naoa au naolewa,
If I believe I marry or get married,
inahesabiwa haki.
it's accounted for righteousness.
Kwa hiyo haiwezekani nikabaki single.
So it's not possible to remain single.
Nikiamini mimi ni mtumishi wa kimataifa, ninahesabiwa haki kwamba ni haki yake sasa.
If I believe I'm an international minister, I'm accounted. It's my righteousness right now.
Kwa hiyo nitakuonyesha
So I'll show you.
watu wengi wana ahadi za Mungu
Many people have promises of God, but they never come to pass because they lack faith.
lakini hazitimii kwa sababu hawana imani. Hawajanisikia nilichosema. Mimi sio kama unajua inachukua vitu vingi sana ahadi kutimia.
I don't know if you know, it takes a lot for the promise to come to pass.
Wewe nitazame tu kama unielewi. Nasema Mungu anaweza akasema na isiwe.
I'm saying God can speak, but it won't pass.
Unaambia wewe, kwani wewe ndio Mungu? Si tuna maandiko yanatuonyesha.
Are you asking me, are you God? We have scriptures that are showing us.
Aliwaambia wana wa Israeli, nendeni Kanaani, nchi ya maziwa na asali.
He told the Israelites, go to Canaan, the land of honey and milk.
Hivi unajua kilichosababisha wasiingie Kanaani ni nini?
Do you know what caused them not to land in Canaan is?
Biblia inasema kwa sababu hawakumwamini Mungu.
Because they did not believe in God.
We read your Bible.
Soma Biblia.
Israeli wanazuiwa kuingia Kanaani.
The Israelites are stopped from getting to Canaan.
Moja ya sababu, maandiko yanasema kwa sababu basi utaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
One of the reason, because
Angalia hiyo.
of the unbelief.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 19.
Hebrews chapter 3 verse 19.
Walikuwa na ahadi au walikuwa hawana?
Did they have promise or not?
Jamani, mpo au mpo? Mpo? Walikuwa na ahadi, walikuwa hawana? Kwa nini hawajaingia?
Unbelief.
Kwa hiyo hata kama Mungu amesema, haikuwa haki yao.
So even if God has spoken, it was not for the righteousness.
Inachukua vitu vingi sana hata ahadi itokee iwe sahihi.
It takes a lot of things for the promise to come to pass.
Wanasema inachukua nini evangelist? Ngoja nikutajie.
It takes what? Now mention to us.
Moja, hakuna ahadi itatimia kwako kama hujaijua.
One, no promise can come true unless you know it. You have not heard what I'm saying?
Hawajasikia nilichosema. Kuna watu wakitembea sasa, Mungu umeniahidi, amekuahidi nini?
Some people say, God has promised me. God has promised me. What is it that God has promised you?
Be specific.
Kuwa taja kitu fulani kamili.
Narudia, it takes a lot for the promise of God to come alive in your life.
Repeat. Inachukua mambo mengi kwa ahadi ya Mungu kutokea katika maisha yako.
Okay. Mungu alimwambia Ibrahimu uzao wake utakaa utumwani miaka mingapi?
God told Abraham, your posterity will be in slavery.
Walikaa miaka 400 na ngapi? Okay. Ahadi ya Mungu ni miaka 400.
The promise of God was 400 years.
Hii 30 imetoka wapi?
Where do you get the 30? The addition.
Naona naongea na watu ambao hawataki kuelewa. Hivi nasikika? Aliwaambia mnakaa miaka 400.
It says, shall be in slavery for 400 years.
Ndio ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu.
That was the promise of Abraham.
Lakini walikaa jangwani, walikaa Misri miaka mingapi?
But in Egypt for 430.
430. Hii 30 imetoka wapi?
Where did the 30 years, the extra 3 years come from?
Is God a liar? No.
Mungu anaogopa? Hapana.
It takes a lot for his promise to come alive.
Inamchukua vitu vingi kwa ajili ya ahadi zake kutimia.
If you don't know yet that promise, it will never come to pass.
Kama ujue bado hiyo ahadi haitatimia.
You must search.
Lazima utafute what God has promised.
Nini Mungu ameahidi? Ameahidi nini Mungu kwenye uchumi?
What God has promised in finances upon people who believe him.
Juu ya watu waliomwamini. Uzidake hizo ahadi.
You catch that promise.
Ameahidi nini Mungu kwenye masomo?
What God promised in studies.
Amesema hutakuwa mkia, utakuwa kichwa.
He said, you won't be the tail, you'll be the head.
Sio neno limeandika, ni ahadi.
It's not the word written. That is a promise.
Kwa hiyo utatambua ahadi.
So you'll know your promise.
Okay.
Okay.
Mimi niko hapa mfano na huyu mtumishi.
I am here, for instance, and this minister.
Alafu nikamwambia mtumishi,
And I told him, a minister,
nakupa milioni 1.
I shall give you 1 million.
Alafu akaichukulia simple.
And it takes it just like that.
Asitambue value na thamani yake.
Without recognizing the value And its importance.
Maanake hatatarajia, maanake hataamini.
That means he won't expect it. That means he won't believe it.
Maana imani ni matarajio.
Because
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
faith is substance of things.
Hakuna ahadi ya Mungu itatimia kwako kama hujaitambua.
No promise of God will come to pass to you unless you recognize it.
Never. That's why we must read Bible.
Ndio lazima usome Biblia.
You must hear, usikilize neno la Mungu kwa umakini kutafuta ahadi.
You must hear the word of God carefully to seek for the promise.
Niliwahi kuambia Biblia imebeba vitu vingi.
I told you the Bible has a lot of things.
Biblia imebeba sheria.
The Bible has the rule as the principles.
Biblia imebeba kanuni. Biblia imebeba unabii.
The Bible has prophets.
Zaidi ya yote pia Biblia imejaa ahadi.
Above all, the Bible is full of promises.
Ahadi za waamini.
The promises of believers.
No any promise will be fulfilled in your life until you knew it.
Hakuna ahadi inatimia katika maisha yako mpaka uitambue.
I'm telling you, my question is, do you know the promise of God over your life?
Nakwambia. Na swali langu ni kwamba unajua ahadi ya Mungu katika maisha yako?
My friend, God can promise you, but you must know it takes a lot for the promise of God to come to pass.
Rafiki yangu, Mungu anaweza kaahidi,
One among of the things I assure to you, that promise will never come to pass until you knew it.
lakini inachukua vitu vingi sana. Jambo moja ni kwamba hiyo ahadi ya Mungu haitatokea mpaka uifahamu.
Na kujua peke yake haitoshi.
And knowing alone is not enough.
Nini kingine kinafanya ahadi itokee?
What next? Make the promise to come to pass.
After you knew it, you must believe.
Baada ya kujua hiyo ahadi lazima uamini.
Unajua, nimekuambia kuamini ndo kuna kufanya uhesabiwe ni haki yako.
I told you that believing is making to be accounted for your righteousness.
Mchungaji, nimeomba sana sijawahi kubarikiwa.
Pastor, I prayed a lot and I've never been blessed.
Kama uliomba bila imani, ulichoomba sio haki yako.
If you prayed without faith, what you prayed for is not your right.
Ya. Jamani, mbona mpo kifarisayo? Mnanielewa ninachosema? Ni kweli umeomba.
Truly, you have been praying.
With the absence of faith, it is not your right.
Pasipo imani sio haki yako.
So faith is like a seal to qualify you.
So faith ni kama muhuri kukupa sifa.
Imani ni kama muhuri wa kukudhibitisha ya kwamba unastahili.
Faith is like a stamp, a seal to confirm your faith.
Tambua ahadi,
And know the promises.
iamini ahadi. Na nani kwambie, wana wa Israeli wote walioambiwa na Mungu ya kwamba nendeni Kanaani,
Believe in the promises. I won't tell you the Israelites, all of them were told by God, go to the land of Canaan.
hakuna aliyeingia hata mmoja isipokuwa Yoshua na Kalebu.
No one entered except Joshua and Caleb.
Hawa ambao hawakuingia ni kwa sababu tumeona hapa, rudisha andiko hilo, Waebrania 13:19.
Those who never entered, the reason is saw there. In the book, in the Hebrews 3:19.
Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
So we see that
Hebu rudia nyuma yangu, sema hawakuweza kuingia
they could not enter
kwa sababu ya kutokuamini kwao.
because of unbelief.
Ahadi zilikuwepo au hazikuwepo?
Zilikuwepo.
Lakini kukosa imani kuliwa disqualify kuwa haki yao.
Lacking faith disqualified them.
Chochote ambacho haujaamini sio haki yako.
Whatever you have not believed, that's not all right.
Hata ukiamka asubuhi ukasema kwa mamlaka ya jina la Yesu na waita kushoto na waita kulia nachukua hela, hakika yake sio haki yako.
If you pray,
Kinachofanya iwe haki yako lazima uamini.
what makes that to be your right, you must believe.
Hey! Lazima uamini.
You must believe.
Lazima uamini.
You must believe.
Mimi nimemuona Mungu.
I've seen God.
Najua kitu imani inaweza kufanya mtu.
I know what faith can do.
Moja ya kitu nadhani nikwambie, I have a gift of faith.
One other thing I want to tell you kwamba nina thawabu, nina karama
Nina karama. If you talk about faith,
na kipawa cha imani.
if you say I have faith, oh,
Ukisema kwamba nina imani
hiyo eneo.
in that area,
Kwa sababu kwa akili na elimu na nguvu zote hiki unachoona kisingewezekana.
because by mind, by power, with everything, what you see could not be possible.
Mimi ni moja ya alama ambayo ukiangalia ione imani iliyo hai.
I'm one of the signs. When you look at, you see living faith.
Wewe kwa sababu umenikuta hivi nilivyo, mweupe, umekuta hapo unapigwa na IC unaangalia.
Because you found me the way I am. You found you have AC.
Una sababu ya kuamini maana umekuta vitu vimepangwa pangwa hapa vimekaa.
You have no reason to believe because you've seen everything being put in place.
Mimi siamini kama inashindikana. Mimi ukiniambia uwezi, wewe ni sio rafiki yangu.
I don't believe it's not possible. If you tell me you cannot, not my friend.
Moja ya kitu ambacho sina Ni kuamini haiwezekani.
One of the things I don't have is believe.
Yaani uniambie haiwezekani. Haiwezekanije bwana?
Tell me it's not possible. How come it's impossible?
Haiwezekani namna gani? Mimi najua imeandikwa Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote.
How come it's impossible? It's written, I can do everything, not a quarter.
Yote. Hajasema robo, yote. Katika yeye, yeye. Mimi naamini ukiamini chochote, ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
I believe if you believe anything, only if you believe, you will see the glory of God.
Kuna mahali pa kuamini uone majibu, miujiza.
There's a point to believe you see miracles.
But there is a dimension people believe to see glory.
Kuna kiwango watu wanaamini ili waone utukufu.
Leo mtu mmoja alinitumia picha na wako hapa
Today someone sent me a photograph.
ya nyumba yao waliojenga
The photograph of the house they built
gorofa.
is a flat.
Nikafikiri mimi naangalia hoteli.
I thought I was looking at a hotel.
Alafu ananiambia hii gorofa ulituambia miezi kama 4 iliyopita.
They told me, this one who told us like 4 months back, and we said, man of God,
Ukasema mtu wa Mungu kwamba naona gorofa.
that I see the flat.
Can you imagine?
Imagine,
Imewachukua nafikiri miezi sio chini ya 6 au 7 au 8.
it has taken like not less than 8 months or 6 months,
It's a, oh my God. Alafu unaniambia una nyumba na kuelewa sasa.
and you tell you have no house. Do I understand you?
Hivi ukijaga hapa wewe ushtuki.
If you come here, are you not shocked?
Muulize jirani yako, ushtuki wewe? Ushtuki kwamba ili kanisa limeongezwa mpaka kule? Hujashtuka ndani ya mwezi, miezi miwili limeisha.
Are you not shocked? This church has been expanded, has been extended on the side.
Ushtuki au hujui unavyokuwa unachangia kwenye vigango vya kwenu kule? Ushtuki kwamba mpaka mwezi wa 12 hapa patakuwa pamevunjwa mpaka kule.
Are you not shocked?
Ushtuki bado?
Until December, this place will be demolished and extended.
Ah, umekufa mwanangu. Kama ushtuki umekufa.
If you're not shocked, then you are dead.
Yaani you are dead. Oh.
And Mr.
Mimi mwenyewe nashtuka.
Umekufa. I myself, I am shocked.
Yaani anafanya nashtuka.
God does, and I'm shocked.
Lakini nakumbuka
And I remember, where there is faith, all things are possible.
palipo na imani yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
All things are possible.
Yote yanawezekana.
All things are possible.
Nilipoangalia ile nyumba nikamwambia samahani, hujaniambia ni nini?
When I looked at the house, I said, excuse me, you not told me what this is.
Maana mimi naona kama hoteli.
Because I see like a lodge.
Anaambia haya ni mambo ambayo umestamka siku moja.
He said, these are the things you pronounced one day, and you told us 1, 2, 3, and they believed.
Ukatuambia hivi na hivi, wakaamini. Ukiamini, shida sio hela, shida ni imani.
If you believe, the problem is not money, the problem is faith.
I'm telling you, na haki yote ya kukuambia wewe.
Nakwambia. I have all the right to tell you though.
Wewe ni chukono. Unajua kuna watu wanakuchoroza, yamkini Daniel ana watu wakubwa wenye nguvu waliomzunguka. Sijaruhusu mwenye nguvu aliyenizunguka, nimeruhusu Mungu mwenye nguvu aliyenizunguka.
I've not allowed the strong people surround me. I've allowed God to surround me.
Nani amenizunguka nani?
Who has surrounded you?
Na ukishaona kama kuna watu wamekuzunguka, maana yake huna sababu ya kuwa na Mungu tena.
When you see like people have surrounded you, you have no reason to have God around.
Watu wanahangaikaga na mikono ya watu, sio mkono wa Mungu.
Are people struggling by the hands of people, not the hand of God?
What matter is the hand of God.
Kinachohitajika ni mkono wa Mungu, sio mikono ya watu.
It's not the hand of man. So watu watakuja, wataondoka, lakini mkono wa Mungu utabaki juu yako.
People come and leave, but the hand of God will remain upon you.
The hand of God will still upon your life.
Mkono wa Mungu will remain upon you.
Watatokea wasapoti huduma yako, kuna mahali wataondoka, lakini mkono wa Mungu hauwezi kuondoka.
People come and support our ministry, sometimes they leave. But the hand of God is permanent on you.
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
Umenibeba. Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba,
umenibeba,
umenibeba, mkono
umenibeba, ni mkono wa Mungu.
umenibeba, utanivusha, utanivusha, mkono
Umenibeba, utanivusha, ni mkono wa Mungu.
utanivusha,
Utanivusha.
utaninua,
Utaninua.
utaninua, mkono utainua.
Usisahau kuimba huo wimbo siku unaingia kwenye gorofa yako.
Don't forget to sing that song when you enter your flat.
Haleluya!
Amen.
Usisahau kuingia kuimba huo wimbo siku unaolewa, unavaa shela, unaolewa, usisahau.
Amen. Amen.
Usisahau kuimba huo wimbo wakati huduma yako Mungu ameinua, amekubariki, utasema ni Mimi nataka tu hao watu Mungu awabariki.
Amen.
Mimi nataka watu wanaoweza kuchukua imani kama hivi.
Amen.
You people, pamoja na mengi najua watu wanafuatilia na nini, lakini watu wanajua kuchukua hatua.
Watu, People know how to take steps.
Usipoona haiwezi kuwa haki yako.
If you don't see it, can't be your right.
Wewe unafikiri kitakachokusaidia kila siku unasema I receive.
What will help you is not I receive.
I receive.
Napokea.
No.
Hapana.
You must take a step
Lazima uchukue hatua
by believing God and take a serious decision.
kwa kumwamini Mungu na kuchukua maamuzi makini.
Lakini kabla ya hapa lazima upimwe imani yako.
Like before that, your faith has to be tested.
Alafu Mungu akishaipima imani yako atakudhibitisha.
And when God tests your faith, will confirm you.